Lakini niombe kutangaza sasa wakuu wetu wa majimbo kama ifuatavyo. Mchungaji John Ndimbo amependekezwa kuwa mkuu wa jimbo. Naomba tumshangilie Mchungaji John Ndimbo, naomba asimame. Na anatumwa na halmashauri kuu hii kutumika jimbo la Tambarare. Asante. Naomba upite huko mbele. Kitamko unapita huko mbele. Pita huko mbele. Mwingine naomba unapita unasimama hapa chini hapa kama wale wajumbe wengine. Mchungaji Ishmael Ngoda naye amechaguliwa kuwa mkuu wa jimbo, naomba asimame. Na anatumwa kutumika jimbo la Magharibi, naomba tumshangilie naye asimame hapa. Mchungaji Anderson Kipande naye amechaguliwa kuwa mkuu wa jimbo, naomba asimame pale alipo, tumshangilie. Na huyu anatumwa kwenda kutumika jimbo la Kusini, dayosisi yetu. Anatoka kaskazini kwenda kutumika jimbo la Kusini, naomba tumshangilie. Mchungaji Isa Imweta naye amechaguliwa kuwa mkuu wa jimbo, naomba asimame. Na anatumwa kwenda kutumika jimbo la Pwani kule Tanga. Na Mchungaji Charles Kakai amechaguliwa kuwa mkuu wa jimbo, naomba apite. Na anatumwa kwenda kutumika jimbo la Kaskazini kule Kaskazini. Naomba apite hapa Mchungaji Charles Kakai. Mshangilieni Mchungaji Kakai anapofika hapa mbele. Naomba mumpishe hapo Mchungaji Kakai. Naomba mkurugenzi wa fedha mumlete Mchungaji Kakai. Naomba mumlete kwa kumshangilia Mchungaji Kakai anapokuja hapa mbele kama mkuu wa jimbo. Asante sana. Mchungaji Kakai yeye ndiye mkuu wa jimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunao wachungaji hao ambao watatumika katika dayosisi yetu kwa zamu hizo kama wakuu wa majimbo, na kazi yao itaanza mara moja. Wataanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 5, ndio kwanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 5. Najua ni siku ya Mei Mosi, inajulikana vizuri. Tarehe 1 mwezi wa 5 ni siku ya Mei Mosi, lakini wao kimsingi wataripoti ile tarehe 2, kwa kuwa ile tarehe 1 ni siku ya Mei Mosi. Nafikiri ndivyo ilivyo, katibu mkuu. Ndio. Lakini na mwingine Mchungaji Tumaini Kalage, yeye anaendelea na jimbo lile la misioni ya diaspora. Naomba ufike hapa, jiunge hapa. Misioni ya diaspora, anaendelea na jimbo lake la misioni ya diaspora. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, wakuu wa majimbo yetu ni hao katika majimbo yetu yale katika dayosisi yetu. Naomba tuwapokee kwa shangwe na makofi na vigelegele. Niombe katibu mkuu pamoja na dini mteule na wajumbe wawili wa halmashauri kuu wawape mikono.
Na sasa nimtangaze dini mstaafu, dini emeritus, mchungaji Michael Kanju, naye awepo kutoa mikono. Maana hicho cheo alikuwa anakisubiri sana. Japo nilitamani nikitamke siku za mbele, lakini alikuwa anasubiri cheo hicho. Naomba naye ahusike kuwapa mkono. Wajumbe wa halmashauri kuu wale wapya watoe mikono kwa wenzetu hawa, kuwapongeza wakuu wetu wa majimbo kwa kazi na kwa kuchaguliwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja wapi? Hongera kwa kuendelea na jimbo lile lile. Ilikuwa uhamishwe lakini basi. Basi hongereni. No, kiti ngoja tutakiangalia, tutakiona. Tutakiona kiti kinakaaje. Asante. Hongereni wakuu wa majimbo. Asante. Mchungaji Kakai, Bwana akubariki. Asante. Niombe wale wa jimbo la kaskazini tu wao wafike kumpa mkono mchungaji wao mkuu wa jimbo, Mchungaji Kakai. Wa jimbo la kaskazini tu kwa upendeleo. Wachungaji na wale wajumbe wao wafike hapa. Na wampe mkono. Asante. Kwa utaratibu. Mwe kwa utaratibu wachungaji, utaratibu vizuri, muanzie huku. Wajumbe muanzie huku kwenda hivyo. Anzieni huku. Anzieni huku mchungaji, mzee Kosaga anzia huku. Asante. Anzieni huku. Asante. Tumewapa upendeleo wa kaskazini kwa upendeleo maalum. Naomba mchungaji Salome Walalaze. Mchungaji Salome Walalaze. Nawaita sasa hivi. Kifupi, naomba wapewe mic. Tukianzia jimbo la Misioni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nakushukuru Baba Askofu kwa kuona kwamba naweza kuendelea, na wajumbe asanteni kubwa, tuzidi kuombeana. Mungu awabariki sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru tena kwa nafasi hii tuliyopewa. Askofu, tushukuru kwamba umeendelea kutuamini ili tutumike pamoja nawe. Tena wajumbe, Mungu awabariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa kupata nafasi tena ya kuweza kutumika. Asante Baba Askofu kwa kutuamini. Asante pia wajumbe wa halmashauri kuu. Na Mungu aendelee kutupa nguvu ya kutumika. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, Baba Dini mteule, Baba Dini pamoja na Katibu Mkuu, wajumbe wa halmashauri kuu.
Nitumie nafasi kutoa shukrani za dhati, si kwa furaha ama vinginevyo, lakini ni kwa sababu Baba Askofu umetuamini. Kwa heshima hii tunawaahidi kwamba tutafanya kazi. Kazi ya uchungaji mara zote ni kazi ya machozi, haijawahi kuwa nyepesi. Mungu atusaidie.
Baba Askofu, Baba Dini mteule, Baba Dini ambaye amemaliza muda wake kutumika kwenye ofisi hiyo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu, najaribu kuigilizia kwa wenzangu angalau itifaki ikae. Nimefika hapa sijui chochote, kwa hiyo sikujiandaa hata kisaikolojia. Kwa hiyo hapa naweza kufanya mahubiri na hotuba nikamkosea mwenyekiti wa mkutano. Kuaminiwa ni jambo moja, kufanya ulichoaminiwa ni jambo la pili, na hili linahitaji maombi yenu. Tutaheshimu mawazo yenu na ushauri wenu. Mimi nimezoea kule kwa vijana tunakimbia huko na vile, na nikiwa na usharika mmoja hivi na nguvu za kukimbia hapa na pale. Hapa sasa nitajifunza kutoka kwa wenzangu wazoefu hawa, lakini pia na nimeambiwa barabara tunazopita zina vibao vya 50, kuna vya 30, kuna hivi. Kwa hiyo nitaendelea kujifunza wenzangu wanavyotembea, nitatembea kwa mwendo huo. Nashukuru kwa kuaminiwa. Asanteni, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Mchungaji Kakai, tunashukuru kwa jimbo mpya. Wale wa kaskazini tunashukuru mmempokea, na basi wale wa Mtonga, haya wa Mtonga mpeni mkono kwenu wa jimbo mpya mnayemtuma, na wa Mtonga kwa sababu wao ndio wanaotupatia mkuu wa jimbo, wanatupa mkuu wa jimbo kwenda kule kaskazini. Asante. Kumbe ni wa Mtonga wote. Haya. Sawa, haya. Pita huko. Sasa hapa natoa upendeleo huo, tunaingia kwenye ibada. Ni umepewa hapa wa Mtonga. Haya, wale Wasoni, Wasoni mpeni mkono mkuu wenu wa jimbo mpya. Wale Wasoni kama wapo Wasoni, wale Wasoni. Sitaki kutaja kusini maana itakuwa kubwa sana, lakini nasema Wasoni tu. Wale Wasoni, mama askofu ni Wasoni na sekretari Teresia Mchalo ni Wasoni. Wasoni. Haya, kwa kuwa Wasoni wamepita, haya Wakana, Wakana tu, sio pwani, Kana mumpe mkuu wenu wa jimbo la Tanga. Mkuu wa jimbo la Asante. Umesema vizuri male. Umesema sawa sawa. Amezaliwa pale na Bwana asifiwe sana. Basi ndugu zangu, tuna washukuru wakuu wa majimbo. Naomba tuwapokee kwa mazito matatu. Naomba mrudi kukaa. Rudi kukaa wakuu wa majimbo.
Kwa utaratibu wetu sasa, mchungaji Kakai unahamia huku, sio kule. Mtamfundisha polepole. Lakini kuna mambo ya kumfundisha zaidi, akae na atakuwa na mchungaji Mweta zaidi afundishwe jinsi ya kuota kitambi.